Biashara ya hewa ya ukaa ilianzishwa mwaka 2018 ikiendeshwa na Halmashauri ya Wilaya Tanganyika, Taasisi ya Carbon kwa kushirikiana na mradi wa Tuungane kwa Afya na Mazingira Bora. Miradi unatekelezwa katika jumla ya vijiji 8 ambao ni Lugonesi, Mwese, Lwega, Bujombe, Kapanga, Katuma, Mpembe na kijiji cha Kagunga. Mradi unahusisha misitu ya vijiji vyenye ukubwa wa hekta 216,944 za ardhi katika vijiji vyote vya wakazi zaidi ya 34,242 wanaofaidika na mradi katika sekta za elimu, afya na kuwezesha vikundi vya wajasiriamali.
Si unaona sisi hapa tukiingia ndani tunagundua kuna hasara fulani tunapata, tunataka tuongeze. Unakuta viongozi wakubwa wanasema hizo hela tangia zimeingia kwenye akaunti, mbona hamzitoi ziende zikafanye shughuli huko? Toeni. Sasa naambia mzee, mheshimiwa, hapa tunasubiri, tunataka tuweke sawa. Sema hamna, mnachelewa hivyo. Lakini kuna haja ya kupata ushirikiano kwenye yale maeneo ambayo niliyasema, kwa sababu wapo na wao ni viongozi wakubwa, lakini issue ya kaboni hawaijui. Wanahitaji na wao wataalamu wako hao, wakishaelewa na wenyewe waanze kuelimisha, kujengeana uwezo.
Kinachofanyika lazima tujue hiyo eneo tulionalo lina uwezo wa kunyonya ile hewa kiasi gani. Kwanza kinachofanyika una kwa kupitia hizi satellite za angani unaangalia kwamba miaka 10 nyuma au kuanzia pale ulipo mpaka miaka 10 nyuma uharibifu wa mazingira ulikuwaje. Unaangalia ukifika miaka 10 unasema sasa, je, miaka 30 ijayo ukienda hivi itakuwaje? Kwa kile sasa ambacho maanake unapoharibu misitu maanake unatengeneza hewa chafu angani, si ndio? Kwa kile sasa ambacho uharibifu unapiga mahesabu kiasi cha miti ambayo ingefyekwa kwa muda huo kwa kupitia mwenendo wa ufyekaji wa misitu, ndio unaangalia sasa uwezekano wa kuwa na tani ngapi za gesi joto angani kwa kipindi hicho cha miaka 6, miaka labda kadhaa. Kwa unaanza kusema sasa mimi kuanzia hivi naanza kupunguza sasa kile kiwango. Sasa kile unachopunguza ndicho unachouza. Kwa mradi wa uhifadhi wa mazingira na kulinda, lengo kubwa ilikuwa ni kulinda wanyama bioanuwai na wanyama walioko hatarini kutoweka duniani, hasa sokwe mtu. Eneo hili la kwetu sisi lina sokwe mtu. Kwa lengo sasa kwamba unapofyeka msitu ile unaenda kuharibu yale makazi ya sokwe. Kwa huu kulinda hivi lengo mradi sasa kwa mmoja hapo ya lengo kubwa ni kulinda misitu na kulinda makazi ya wanyama walioko hatarini kutoweka duniani ambao ni sokwe mtu. Lakini pia na kuleta mafaida, kuleta maendeleo endelevu kwa jamii inayolinda hiyo misitu. Lakini pia inasaidia kumilikisha, kwa sababu mijini misitu ya vijiji hii, kuwa wale wananchi au ile jamii kujiona kwamba ni sehemu ya uhifadhi huo.
Tulichokitaka tumekiona kwa macho, tulikuwa tunakisikia kwenye makaratasi, tunaona kwenye vyombo vya habari, lakini leo tumekuja kuona. Kwa sisi hatuna la kusema zaidi, kwa maana wanafunzi wenu tumejifunza, tumeelewa. Kilichobaki sasa tunataka tuende tukafanyie kazi kile tulichojifunza hapa. Lakini ukarimu mliotupa nadhani hatutapata nafasi tena sehemu nyingine, hatujaupata sehemu nyingine yoyote. Sisi tumeanza juzi safari, jana, leo tumekarimiwa vya kutosha sana. Mungu awabariki sana. Tumeishia sisi kwamba tumemuomba mwenyekiti na mkurugenzi watusaidie yule mtaalamu wetu wa haya mambo, Bwana Bruno, si yuko hapa. Mimi tumempenda ghafla. Tumempenda ghafla kwa sababu hivi tumbebe tumhamishie si Urambo huko, mnaonaje?
Hawezi kutunyang'anya.
Tumeomba aje mruhusu, ampe ruhusa ili aweze kuja Urambo sasa atuweke darasani sisi viongozi tena na wale viongozi wetu wa vijiji kama nyinyi, ili tuweze kuendelea, kwa sababu mambo yao ya uhifadhi na sisi pia mwenyekiti tunayo kule Urambo, tunayo misitu ya vijiji iliyohifadhiwa, tunayo misitu ya halmashauri, lakini hatunufaiki kama mnavyonufaika nyinyi. Kwa maana hiyo tumekuja kujifunza na tumeelewa, tunasema asanteni sana.
Ukiona cha mwenzako kinang'aa na we tamani ung'arishe. Pili, mradi ni kitu kigumu sana. Mimi nimeanza mchanga, na uwe mvumilivu mwenyekiti, uwe mvumilivu. Mimi nimeanza na milioni 5, naendelea kutunza misitu, siharibu. Ningekuwa na haribu Ningekuwa nashuka grade. Ila naendelea, nimeanza na milioni 5 nikapokea kwenye mradi. Mpaka leo awamu hii ya 5 nimepokea milioni 170 na. Kwa hiyo sishuki, naendelea na wewe nakupa moyo. Ukiingia kwenye mradi huu uwe mpole na kulinda msitu. Ni angalia tu uharibifu nilioutenda mimi mpaka halmashauri kanizuia kufyatua zile tofali zinaleta hasara, kwa sababu naambiwa kwamba nilinde msitu. Kwa nini sasa hiyo nachoma miti? Kwa hiyo halmashauri kanishauri acha, chukua bloko kutumia hiyo pesa, na mradi haushuki, unaendelea na una mkataba. Mheshimiwa, miradi ni kitu kigumu na ni rahisi ukiwa mpole. Ushirikishane na wananchi wako, wewe wapole. Hii ni hali ngumu, wengine wanalalamika nini? Ai, wewe endelea tu mzee.
Kwa majina anaitwa Athmani Ali Mwinyiko, diwani wa kata ya Mchikichini kwenye mamlaka ya mji mdogo Urambo, kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Urambo, tarafa ya Urambo. Tumefanya ziara kama baraza la madiwani kuja wilaya ya Tanganyika, lakini tumekuja kwa ziara kuja kujifunza. Tumefika hapa tumejifunza mambo mengi. Cha kwanza tulichojifunza, ukarimu wa wananchi wa Tanganyika. Wana ukarimu mkubwa, wametupokea vizuri na tumeishi nao kwa muda wa kutwa nzima kwa mazingira mazuri. Lakini kingine ambacho tumejifunza Tanganyika ni kwamba tumekuja kujifunza namna gani wanafanya biashara ya hewa ukaa. Baada ya kufika, tumetembea, tumeingia kwenye chumba cha darasa, wametupa utaratibu mzima tangu walivyoanza mradi huu na mpaka hatua hii walipofikia. Lakini kwa bahati nzuri walianza kidogo na wamefikia wako level ya juu. Kama halmashauri imefika mahali inatarajia kupata shilingi bilioni 4 kwa muda wa mwaka, sio kiasi kidogo, ni kiasi kikubwa. Ukilinganisha na halmashauri zingine utakuta mapato ya ndani kwa muda wa mwaka mzima anapata bilioni 1. Sasa kama mradi mmoja tu wa hewa ya ukaa unaweza kupata bilioni 4, ukiinclude na miradi mingine, maana yake mapato ya halmashauri yatakuwa yako juu. Lakini bado baada ya somo hilo tumetoka darasani, wametupeleka kwenye kijiji cha Kagunga kwenda kuona kuna mradi unatekelezwa. Tumekuja kuiona zahanati, zahanati nzuri, imejengwa kwa kiwango na bati zimepigwa msauzi. Kwa mazingira hayo tumepapenda Kagunga pamoja na wilaya ya Tanganyika. Kwa ujumla, naendelea kushauri na kuomba wananchi wa Tanganyika waendelee kutunza misitu yao kwa maana ya manufaa ya kizazi cha leo na cha kesho na kwa manufaa ya halmashauri zetu.
Tolipa Kamende, diwani viti maalum, natoka kata ya Uyumbu, wilaya ya Urambo. Kwa kweli tumefaidika sana kwa ziara ambayo tumekuja. Mengi ambayo tulikuwa hatuyajui saizi tumejua. Tuna misitu mizuri lakini huwa hatuzifanyii kazi. Lakini kwa sasa hivi nafikiri tutaenda kufanya vitu vizuri sana. Maana mnaweza mkawa na kitu hamjui jinsi ya kukitumia. Lakini kwenye hii ziara nafikiri tumepata mengi, tumejifundisha. Tumeona jinsi wanavyonufaika na huu mradi wa ukaa, na sisi najua tutanufaika zaidi.
Manufaa ya utunzaji wa msitu, kwanza ilikuwa mvua ilikuwa inachanganya changanya, ilikuwa ni shida. Pili, ilikuwa huduma kama ya zahanati ilikuwa hamna, madarasa pale shuleni ilikuwa ya shida. Lakini wakati tumeingiza huu mradi, huduma ikapatikana kwa nguvu, kwa sababu fedha ziliingia kwa nguvu na wananchi wakahamasisha kutunza mazingira au kutunza msitu, na hakuna mtu anayekata mti ovyo ovyo. Kwa hiyo tumeshajiwekea mkakati wanakijiji wote, kuanzia watoto wenye umri wa kujitambua kwamba umri wa miaka 3 na kuendelea lazima auheshimu mti au msitu. Kwa hiyo hakuna vurugu ya msitu, kwa sababu wanapata nini? Manufaa. Mifano shuleni kule, shuleni wanajifunza shuleni utunzaji wa mazingira. Tukifika shuleni kuna mazingira yametunzwa vizuri bila wasiwasi. Kwa hiyo madarasa mawili pale shuleni yameongezeka pamoja na madawati. Baki na madawati wameshachonga, bado kukamilisha tu vizuri. Kwa hiyo sisi kama wanakagunga kata ya Kasekese tumejifunza mambo mengi sana na tumehamasisha kuanzia wabibi kizee pamoja na wazee. Yaani hakuna mtu ambapo ataugusa mti kuukata ovyo ovyo bila utaratibu. Tumetenga msitu wa matumizi kama kuni, mkaa, upo msitu wa matumizi. Tumetenga maeneo ya kilimo peke yake, tumetenga maeneo ya kuchungia peke yake. Kwa hiyo tumetenga msitu wa kuhifadhi peke yake. Kwa hiyo hakuna kuingia kwenye msitu ambapo unatuletea mapato.
Kama hewa ya ukaa.
Kwa sasa hivi tunahifadhi msitu wa unaitwa Kampesi. Uhifadhi unafanyika chini ya kamati ambayo kamati iko chini ya serikali ya kijiji. Hii kamati inaitwa kamati ya maliasili. Kamati ya maliasili ina kamati ndogo ambayo ni viongozi kwa maana ya VGS. Ni migambo wale ambao wanalinda misitu. Kwa hiyo wana doria ambayo wanaenda kila mwezi, doria 4. Kwa hiyo wakikuta mhalifu kwenye msitu, wanamchukua mtuhumiwa, wanakuja naye ofisini, wanakuja kwanza wanamchukua maelezo yake, wanaweka kwenye kitabu cha kukiri kosa. Baada ya hapo anapigwa faini inayoendana na kosa alilolifanya. Kosa letu linaanzia 50,000 mpaka milioni 1 au kifungo au vyote kwa pamoja. Mfano, kukata miti, huruhusiwi kulima katika eneo ambalo limehifadhiwa, hauruhusiwi kuchoma moto, yaani shughuli yoyote ile ya kibinadamu katika msitu wa uhifadhi hairuhusiwi.